Naam, nipo sanjari na shabiki wa Yanga ambaye tunapenda kumwita mzee wa Kilinge, mzee wa mambo mengi, mzee ambaye hana mbambamba, lakini pia ni mtu ambaye huwa ana majibu ya watu wengi sana. Tunachunguliaga comment pale, watu wengi wanasema bora hili umelijibu wewe, kwa sababu nilikuwa nasubiria jibu lako kwa hamu, na leo atajibu maswali ya wengi sana. Mzee wa Kilinge, mmetoka kwenye klabu bingwa na baada ya nyie kutoka Dar es Salaam hapa, wengine wanasema mji umechangamka sasa, kamdomo. Wengine wanafananisha neno ambalo limekuwa maarufu sasa hivi, wanasema kamdomo kamewaponza, kamdomo kamewaponza.
Kimetuponza.
Na wewe kama shabiki unalizungumziaje baada ya kuona wenzenu bado wanachanja mbuga, wanazidi kuwa vizuri na inawezekana pia wakarudi na heshima, kwa maana wakarudi na ndoo hapa Tanzania? Hilo unalizungumziaje?
Kwanza nicheke kwanza kwa sababu unasema kwa mdomo kwa mituponza, si ndio?
Ndio.
Sisi kwa mdomo kwa mituponza. Umeelewa eh? Haya ilikuwa mimi ninayoongea, watu wengi kama wamewahi kunifuatilia, ilikuwa nayaongea na amekuja kutokea.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Yamekuja kutokea na alivyotokea, na maana kuna akili tumekuwa nayo sasa hivi. Umeelewa eh? Akili tusipopata akili tena sasa hivi hatutapata akili zingine tena, mashabiki na wanachama na kwenye matawi. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa sababu hili jambo ilikuwa ninaliongea mimi. Jameni, sisi tunaenda mechi hii, hii mechi Simba yani hawahitaji sisi tuvunje rekodi zao.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri? Simba hawataki sisi tupite pale. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tukiingia robo Simba tunangoa pale. Katika Simba kichaka alichojifichia kwamba yeye mkubwa, kichaka ambao cha pointi tu. Sijui unaelewa vizuri? Ina maana cha pointi ni nini? Maana yake yuko nafasi ya 7, si ndio? Hajabeba chochote Afrika, hajafika finali, hajafanya kitu chochote. Kwa sababu ya pointi tu ndo kakaa pale nafasi ya 6, sijui ya ngapi, sijui. Sijui unaelewa vizuri? Na ndio maana nikasemaje, sisi tufanyeje? Tupambane na hii mechi kwa sababu tuna vita mzito. Simba lazima anatulia mkono. Simba hajaanza leo, kaanza kutoka mechi ambayo iliyokuja hapa El Hilal, tumeona ushahidi hapa, wamewapwekea. Sawa? Simba baada ya pale tena tumeenda kule wametuharibia, tumeenda kule na mechi na El Hilal na TP Mazembe vile vile. Simba wamo hata kama tumeshinda.
Simba wao.
Simba wao wamo humo humo. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu unaambia vipi mchawi sio kwamba siku zote atakulosisha. Umeelewa vizuri? Inawezekana leo anakuloga alafu leo wewe upate homa. Umeelewa vizuri, lakini hakuachi kukuloga. Sijui unaelewa vizuri? Atakufuatilia tena. Sasa jamani, hii mechi tusihitaji maneno maneno mengi, tuiendee kikubwa. Hii mechi baba tujiendee kikubwa. Tumeendea kwa hamasa.
Kwa hamasa sio kikubwa.
Tumeiendea kihamasa hii mechi.
Hapo hapo kwenye hamasa kuna mtu alining'ata sikio, alisema kabisa kwamba ile mechi ambayo nyinyi mlitolewa, ile mechi aliharibu ni msemaji wenu, afisa habari wenu Ali Shabani Kamwe. Aliharibu. Kwa nini aliharibu? Haikutakiwa kuwa na hamasa. Hilo ni kweli mechi kama zile za kimataifa, mechi ambazo zinahitaji majibu mazuri, hazitakiwi kuwa na hamasa?
Sasa ninakuuliza wewe, tumefanya hamasa uwanjani, tumeenda, tumejaa, si ndio?
Ndio.
Tumepata hela. Tuko wapi?
Mmetoka,
Faida yake?
hakuna faida, kwa sababu mkitoka hakuna faida. Lakini hapo hapo kwenye faida yake umeniuliza, baadhi ya mashabiki niliona takwimu wanasema sisi ndo tumepata faida kuliko hao ambao wako shirikisho mpaka sasa hivi.
Yani iko hivi. Umeelewa? Usimlinganishe mke na awala. Umeelewa?
Nini maana yako?
Nisikilize vizuri, usimlinganishe mke na awala. Umeelewa vizuri? Tuliko kuwepo sisi huku kwa wanamume. Umeelewa? Simba liko kuwepo kule kwa watoto wa kike.
Do.
Umeelewa vizuri?
Neno zito hilo mzee.
Ndio mimi nakwambia, yani posta ulinganisha na Kariakoo.
Mwanasheria unaye lakini?
Mimi naye Simba alikokuwepo, yani huwezi kulinganisha mwanamke, yani mke na awala. Unajua kuna mke na mwanamke, vitu viwili tofauti. Umeelewa?
Ndio.
Mke ni yule wa ndoa, mwanamke ni yoyote yule. Umeelewa vizuri? Sasa Simba alikokuwepo usilinganishe, ukalinganisha yani sasa na Posta na Kariakoo, swala haliwezekani. Alikokuwepo Simba Dunduka ni kwa wanawake wale ambao waliofeli, na maneno hayo sijasema mimi, kasema Kaduguda mwenyewe. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio aliyosema maneno kwamba kombe la kina mama waliofeli, na mnukuu tu.
Wewe unamnukuu tu.
Sasa kama mtu akija kunishitaki, nachukua clip ya Kaduguda naweka, ngoma inaendelea.
Unaenda nayo mahakamani.
Nenda mahakamani. Sasa katika pointi yako usiniambie eti yeye Dunduka anaendelea, nyinyi mmetolewa, hatuwezi tukafanana kwa sababu yeye tuliopata sisi kwenye group stage, yeye mpaka afike finali sijui. Umeelewa vizuri? Zinaweza zikafanana. Umeelewa vizuri? Lakini nakuja katika maumivu ya kwetu sisi wenyewe binafsi, sio kwa wao.
Sijui unaelewa vizuri. Hii mechi haijaenda kikubwa, imeenda kihamasa, na mimi nilikuwa naliongea hilo kutwa mzima katika media mkinioji mimi. Jameni, tuamke kwenye matawi, tusiende katika hamasa, tusihamasishane sana kukata tiketi, lakini mechi tuiendee kikubwa. Unajua huyu Ally Kamwe alihamasisha mechi ya kama una kumbukumbu, tunaenda kufuzu, tunafuzu hiyo mechi ambao watu wengi walikata tamaa, hatuwezi tukamfunga Belouizdad goli 3 au 4. Sijui unaelewa vizuri. Lakini Ally Kamwe alihamasisha ile mechi, ajaenda kwenye hamasa. Alisema wana Yanga tunahitaji tufike robo. Wana Yanga tukitoka hapa tunazalilika. Wana Yanga tufanye tunachokifanya. Kaloge, kafanyeje kwa bibi yako, nenda kaombe, kafanye chochote. Kauli yake ile, kafanye chochote unachohakikisha mpaka Yanga ishinde, ilikuwa mechi na Belouizdad.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Unajua mashabiki wa Tanzania unavyowajenga ndio unavyoenda.
Ndio.
Yaani mimi nakwambia hivyo.
Unavyojenga na unavyoenda.
Ndio unavyoenda. Ukaambia twendeni, mechi imeisha, tupointi 3 tukapate, wachezaji nimeongea nao. Basi wao wanaacha mkuki chini, wanamchukua mtoto wao, twendeni. Ukiambia bwana lete basi hela kidogo tukapigie dua, wewe hakuna hiyo, Pacome yupo. Umeelewa vizuri eh? Sasa Pacome yupo vipi? Twende. Sasa ile mechi ambayo Belouizdad tulienda kikubwa tukampiga Belouizdad mpaka akasambaratika.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Mechi ya TP Mazembe nayo tulienda kikubwa. Wewe mechi ya TP Mazembe uliwahi kumuona Ally Kamwe anaongea sana?
Hapana.
Umewahi kumuona anaongea sana ile mechi?
Hapana, hapana, hapana.
Umeelewa vizuri? Haya, mechi ya marudiano tulienda kucheza na Ibenge. Umewahi kumuona anaongea sana? Si alisema jamani ni mechi ngumu, tuende tujiandae wana Yanga ya ombeni dua na sala huku. Sisi tunaondoka na timu. Umeelewa vizuri? Kila mwana Yanga pale akaamka, lakini mechi ilirahisishwa, yani kwa kama sisi tumefanyaje? Tumepita. Na ndio maana uongozi wetu mwingine ulienda kwenye CCM, umeelewa, kwenye mkutano, wale tukaacha huko kama tutatimu tunaviziwa pale. Tukaviziwa, wametuvizia kina dalali, wametupiga kwap ndoige. Umeelewa vizuri?
Unataka kumaanisha kuondoka kwa baadhi ya viongozi wakubwa wa Yanga kwenda kwenye mkutano wa chama kule Dodoma kumeathiri ile mechi?
Baba Mavunde yupo kule. Mwenye Kikwete yupo kule. Sijui GSM yupo kule.
GSM.
Engineer yupo kule. Nani huyu Mwigulu Nchemba yupo kule. Sijui nani yupo kule. Huku chumba mikacha peke yake tu kama umeweka kufuli, lakini mwizi anaingia. Mimi nakwambia unaona bana. Yaani hilo jambo liko sahihi.
No.
Alihitaji tochi. Umeelewa vizuri? Na mashabiki za sisi leo tumelala. Ally Kamwe baada ya kuona vile kwamba baadhi ya uongozi upo kule, ndio mimi silaumu uongozi kwamba eti hujapambana. Umeelewa vizuri? Mimi silaumu kwamba hujapambana.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lawama zangu kubwa zitaenda kabisa kwa jinsi tulivyohamasishana. Umeelewa vizuri?
Okay, sawa. Nimekuelewa hapo. Nimekuelewa kikubwa, kwa maana nataka nawe jibu lako hapo. Ingewezekana GSM akawepo au Hersi akawepo, kwamba chochote kitu kingepatikana. Kuna kitu kama unakimaanisha hapo?
Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hela ya kutuma kwenye simu kila siku kumtumia mkeo wakati uko Arusha hainogi kama kumpa mkononi. Sijui unaelewa vizuri?
Hainogi kama kumpa mkononi.
Hela kila siku mke wangu nakurusha kwenye simu. Umeelewa vizuri? Shukrani yake inakuwa ndogo kuliko kumpa mwenyewe pale mkononi.
Ya kumpa mwenyewe mkononi kabisa.
Mke wangu chukua 100,000, chukua 200,000.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani pale hata kudandia na mabusu anakongota.
No.
Umeelewa vizuri? Lakini mimi narudi tena, wana Yanga wabishi.
Ndio.
Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga na kwenye matawi wabishi wameanzisha magrupu ya hovyo tu, magrupu ya komengi lakini ya hovyo.
Wabishi.
Sio hayasaidii Yanga. Magrupu walioanzisha wana Yanga hayasaidii Yanga, ni magrupu ya hovyo kwa hovyo.
Ndio. Tuwekee nukta hapo. Tuwekee nukta hapo. Mzee wa Kilinge anamaliza kusema magrupu hayasaidii Yanga, na hiyo tutakuja kuweka muendelezo wake. Kwa nini na yeye kaona nini? Kwa sababu ni moja ya mashabiki ambaye ana magrupu mengi sana hasa ya Yanga zaidi ya 10. Kwa hiyo atatueleza yeye kwa nini hayasaidii Yanga. Inawezekana akamsaidia hata Ally Kamwe akahamasisha kitu kwenye huko kwenye magrupu ya Yanga, magrupu ya wananchi. Nilikuwa na shabiki wa ndio.
Bwana, mimi nataka nimalize jambo moja. Nataka nimalize jambo moja kwanza. Make usinikatishe kidogo.
Sawa sawa, nakumalizia.
Nataka nimalize jambo moja.
Ndio.
Wana Yanga tumepata fundisho.
Ndio.
Tumeenda finali tumeharibiwa hapa hapa na Simba.
Ndio. Ndio.
Tumeharibiwa hapa hapa finali kombe uwanjani.
Sawa.
Umeelewa? Tumeenda ugenini tumeshinda goli moja.
Ndio.
Ndio one cha ajabu hivyo. Sijui ni vizuri eh? Wamekuja hawa, niliwaambia finali tulienda hivyo hivyo kwa kujiamini.
Kabisa. Ndio.
Na hii tulienda kwa kujiamini.
Ndio.
Sasa kimbembe kimebaki kwenye ligi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wana Yanga kwenye ligi tusipoamka na kusimama kidete.
Ndio hii mtaisikia kwenye
Tusipoamka na kusimama kidete, kamati ya dalali ikiongozwa na tawi la mpira pesa, umeelewa vizuri?
Ndio, Magomeni hiyo.
Magomeni, kamati ya dalali likiongozwa na tawi la mpira pesa wa Magomeni, wanachukua wachawi kama wanasajili wachezaji.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tawi la mpira pesa linasajili wachawi kama linasajili wachezaji.
Do.
Umeelewa vizuri? Wanatoka sehemu mbalimbali, wameenda mpaka sijui wapi, wanachukua wachezaji.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Likiongozwa na mzee kamanda mwenyewe, mzee Dalali mwenye roho mbaya.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Huyu mzee anazeeka vibaya sasa hivi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Anatuhujumu na anatuumiza na anatubabua kweli kweli. Mimi ninakwambia kwa sababu anavyozeeka sasa hivi, anazeeka katika engo ambayo hata haiwezi yani sasa hivi Yanga na Simba sasa hivi sio watani, zimechokwa maadui, sababu wanatuharibia sehemu muhimu na wanatuharibia sehemu nyeti, wanatuharibia.
Maadui. Do. Ndio.
Hawa ni maadui, na ndio maana kuambia ukimwona shabiki wa Simba polini na nyoka anatoka huku, mbomoe shabiki wa Simba, nyoka muache, utakukuluka naye kuliko shabiki wa Simba.
Ndio.
Sasa wana Yanga, mimi ninachowaambia kitu kimoja, Simba wananunua marefa. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Wananunua marefa kwenye ligi, wanatembea na refa wao yule mwanamke, wanatembea naye, wamepewa na Karia, watembee naye kila kitu. Tumeona hapa.
Ndio.
Ndimbo sijui nani yule bwege yule kwenye ligi yule, kaondoka kaenda Dubai, kaenda kuongea na Mo, mipango yao kila kitu. Kombe abebe. Yanga atakiwa abebe mara 4 afike rekodi. Kama rekodi tuliovunjiwa kwenye nani klabu bingwa, tusifike rekodi ile wanapojivunia wao.
Ndio. Ndio.
Na huku vile vile hawataki tubebe mara 4 kwa sababu kuwavunjia rekodi yao. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kizazi hiki akijaiona Yanga na bebe mara 4 kombe. Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio. Na wana hamu kweli waone.
Kizazi hiki cha 90 90 hawajawahi kuiona.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wana hamu. Sasa msipokangamka, msipoamka kwenye matawi, mkasimama kidete, Simba wana mitego mitatu au minne kuiharibia Yanga na kwenda kuwanunua marefa na kwenda kuwanunua wachezaji timu pinzani.
Ndio.
Na propaganda wanayoanzisha, wanapoiona mechi ngumu, wanaanzisha ile mechi ngumu kuiambia kuanza kuwashambulia mashabiki wao. Yaani kuna mikakati ambao wamepewa mashabiki.
Ndio.
Waanze kuishambulia ile mechi, waanze kuishambulia mechi, walegeze. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hata wakinunua watu wasifikirie kwamba Simba wamefanyaje, wamenunua. Mikakati yao Simba wananunuaga mabeki, wanapewa hela mabeki. Mechi ikiwa ngumu, usipoiona penalti kwa mabeki yao, mimi nikate kichwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
No.
Mechi ikiwa ngumu, mechi ikiwa ngumu, kesho mechi ikiwa ngumu, yani kama hajatoa penalti beki yoyote makusudi, umeelewa vizuri, mimi nikate kichwa.
Penalty lazima. Ndio.
Nadhani uliiona pale mechi ya nani? Mechi ya kinani ya JKT Tanzania.
Niliona.
Umeelewa? Mechi ngumu, aliotoka mechi yule kuingia tu kaenda kumbabatiza mtu bila sababu yote ngwala.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa vizuri? Hana mpira. Maana yake yale ni maagizo. Ina maana tujipange wana Yanga, tujue tuna vita mzito kwa Karia. Hata Karia yule anamsifia kwamba anafanya vizuri, anafanyeje, lakini kwa Yanga baba anatuua kweli kweli, anatuumiza kweli kweli, akishirikiana na Dalali.
No. Bwana mzee wa Kilinge tumaliza. Mzee wa Kilinge unaambiwa kwamba hili ndilo povu la mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge akiwa na lake limemkaa hapa, anaweza akakunyang'anya maiki akakwambia hapana, kama sijasema hili leo nitaumwa. Kwa hiyo ameshazungumza kile ambacho kilichokuwa kinamkereketa vibaya mno. Amesema kuhusiana na mzee Dalali, lakini amezungumzia kuhusiana na wanayanga wenyewe. Ushauri ameutoa mkubwa sana kuelekea katika ushindi au kuelekea katika ligi kuu hii ambayo tunaelekea. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.